Nimehangaika, nimehangaika, nimehangaika sana katika maisha. Sitaki kusimulia, ni mengi nilionayo ndani ya moyo. Mpaka kufikia hapa ni mengi sana.
Mtazamaji wa KTV, hawakukosea wahenga pale waliposema maisha ni safari. Hakika ni safari, na ni safari ndefu isiyoweza kumithilika. Lakini jambo moja tu ndilo ambalo husalia muda wote, matumaini. Kwa kweli, kama wasafiri katika maisha hatupaswi kukata tamaa, bali ni lazima tuwe na matumaini. Hebu sikiliza kisa hiki cha ukweli kilichomkuta dada huyu Fatma aliyefunga safari akitokea jijini Mwanza hadi visiwa vya Zanzibar akiwa na watoto wake wanne, lakini lengo likiwa ni kutafuta maisha. Nilikutana naye saa 7 usiku akiwa na watoto wake wakiwa hawana pa kwenda, bali kuangalia kudra za Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Ndipo nilipomuomba ridhaa ya kuzungumza naye alau machache kuhusiana na safari yake ya maisha.
Katika maisha yangu kabla sijaolewa niliishi na wazazi wangu wawili ambao ni baba na mama. Niliwapenda sana wazazi wangu. Lakini katika maisha kuhangaika huku na kule, wale wazazi hawakutokea kunipenda. Nikaolewa nikiwa bado umri mdogo, sikuweza kumaliza hata shule. Niliolewa nikiwa na miaka 15. Nikawa nimeacha shule kulingana na lazimisha kwenda kufanya biashara au kutafuta kazi. Nikahangaika hapa na pale na pale, nikakutana mwanaume ambaye nikaweza kuishi naye umri wangu ukiwa bado ni mdogo, nikawa nimeacha shule. Tunakula mlo mmoja, saa nyingine hakuna, lakini nikavumilia. Mpaka ikafikia hatua akapata kazi, akawa anauza grisi na oili pale Kishimba, kama unapafahamu unapasikia Mwanza Kishimba. Hivyo hivyo tumehangaika, tumehangaika. 2002 nikawa nabeba mimba huyu mtoto. Nikajifungua 2003, maisha ni magumu. Nilipojifungua ndo maisha yakawa yamefunguka. Tumekaa hivyo hivyo, nikabeba mimba ya mtoto wa pili. Katika maisha hivyo tunahangaika hivyo hivyo. Basi tumekaa tumehangaika hivyo hivyo, baadaye akabadilika mwanaume, tulipopata maisha tukawa tumehama Mwanza, tukarudi kuishi Bariadi. Tukawa tumejenga nyumba, tumenunua kiwanja, ng'ombe, akawa amebadilika yule mwanaume. Katika kubadilika hivyo hivyo akawa eleweka na kunywa pombe, ananinyanyasa na watoto hivyo hivyo. Siku zikawa zinaenda, hatuelewani, familia ikawa imebadilika. Basi nikaanza kuondoka kurudi nyumbani kwa wazazi wangu, wakawa wamehama Mwanza, wameenda kuishi Sengerema kwa babu. Nilivyorudi nyumbani, baba na mama wakawa wamenifukuza. Nikawa tena nikifanya sasa kule navumilia nateseka, nitafanyaje? Ngoja tena nirudi wapi? Kule kule nilikolewa kwenye matatizo. Hivyo hivyo tumeenda tunateseka nateseka hivyo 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 hivyo. Baadaye nikawa nimerudi nimekasirika kabisa. Nikawa nimeondoka na mimba huyu mtoto na miezi hii miwili. Nikarudi tena nyumbani, mama yangu akawa amenifukuza, nikaenda Musoma kwa bibi yangu. Kwa bibi yangu nikawa nimekaa katika Musoma huko, nimekaa kaka yangu ambaye mama yangu, yani mama yangu mimi na yule kaka yangu tumechangia baba tofauti. Akawa amenibaka na mimba ya huyu mtoto usiku. Katika kunibaka kule nikalia sana, lakini maumivu yangu nikarudi kumwambia mama, akaniambia mimi sio ndugu yake, nikamwambia amenibaka na mimba ikiwa miezi 7 ya huyu mtoto. Nikapata maumivu makali. Pili yeye ni mgonjwa, akawa amenibaka mimi. Nikawa nimekaa pale nikajifungua. Nilivyojifungua ndani ya wiki hii moja akawa amenifukuza. Katika kunifukuza nikawa nimehangaika, nimehangaika, nimehangaika sana katika maisha. Sitaki kusimulia, ni mengi nilionayo ndani ya moyo. Mpaka kufikia hapa ni mengi sana. Nikakaa nikalea mtoto wangu akafikisha mwaka mmoja, miaka hii miwili nikachukia wanaume kabisa, wote nikawa siwapendi. Baada ya kukaa watu wakanishauri sio hivyo Fatuma, wanaume sio wote. Nikakutana mwanaume mwingine ambao ni mshashi, ni mwikizo. Akaniambia na mke ataweza kukaa na mimi vizuri, atapenda watoto wangu. Kweli tukaishi na ule mwanaume, tumekaa. Hatukukaa sana. Baadaye akaniambia mimi siwezi kuishi kwenye chumba cha mwanamke, nikupangishie chumba. Akanipangishia Igoma.
Alivyonipangishia Igoma, tumekaa kule Igoma we, akaanza visa mara wataki watoto wangu, kama mimi ndio baba ndio mama. Yule baba haeleweki. Akaniambia baada mimi nataka tuzae mimi na wewe mtoto, siwezi kuishi bila mtoto. Alikuwa anafanya tu kazi, ni engineer. Akawa amebadilika, nikabeba mimba ya huyu mtoto huyu. Akabadilika, akanitelekeza na mimba ya huyu mtoto. Mpaka leo tukakaa, nikahangaika, nikahangaika, baba wao watoto akawa ameiaga dunia. Nimeishi maisha ya mateso makali sana mpaka kufikia hapa. Ndio huyo wifi yangu nilikuwa nimemuomba nije angalau hata huku labda nikawa nimeuchukia mji mzima wa Mwanza. Nije niishi huku nibadilishe hata mawazo, nisahau maisha ya huko nilikotoka nyuma. La huku na penyewe nimefika ni mitihani tu mpaka nashindwa kuelewa. Ndio maana nikasema hata msikitini sikushtuka wala kwenda kokote kuomba msaada, kote naona ni mtihani kwangu. Mpaka kufikia hatua kuja huku nimekuja kwa msaada. Nilienda kuomba hata lift kwa trafiki aweze kunisaidia kunisafirisha. Trafiki alikataa. Nikahangaika, nikahangaika, lakini Mwenyezi Mungu akawa amesimama. Kuna madereva wakawa wamemuita mtoto wangu akaongea naye, wakanisafirisha mpaka kufika Dar es Salaam. Tukalala usiku. Asubuhi nikahangaika, nikawa sina nauli ya kuja huku. Katika kutembea ni Mwenyezi Mungu tu nafikiri mimi ndio ndo ananiongozaga, siwezi kuelewa. Katika nikaanza kutembea, nikapita lile daraja la pale, nikatembea, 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 nikafika sehemu nikakaa. Nilipokaa ikafika usiku, mlinzi akaja akanifukuza na watoto. Nikafika sehemu nikalala, roho yangu ikakataa. Nikasema tuondoke, kumbe ni saa 4 za usiku. Nikafika sehemu kwa kuna baba muziki unalia. Nikakaa pale, akaja manager na baba mmoja kutana na mtoto wake, wakaanza kubishana na mke wake. Baba akamwambia dada anaonekana na matatizo, akasema oh, tusimsaidie. Watu wengine wanajifanyishaga tu hawana nini, hawana shida. Baba akasema dada anaonekana na matatizo. Baadaye ndo nikanunuliwa pale chakula, nikalala pale. Kesho yake asubuhi nikawa nimepelekwa kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti nikakaa siku mbili, nikatafutiwa nauli, ndio nikaweza kuvuka kuja huku, kuja kwake. Kwa tunawasiliana hivyo hivyo. Nimefika hapa kwake akawa amebadilika.
Ni wachache mno walio wapambanaji katika maisha, hususan wasio na wasiwasi wala mashaka juu ya wanachokifanya katika maisha yao. Na hiyo ndiyo iliyokuwa safari ya Bi Fatma tokea jijini Mwanza hadi visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar.
Kwa kweli nimemwachia Mwenyezi Mungu sisi kitu chochote, kwa sababu sijui lolote, lakini na imani Mwenyezi Mungu atanipigania na atanisaidia tu. Sababu alikonitoa ni mbali na atanifikisha tu kule. Kwa sababu kuna majaribu huwa yapo, lakini kuna mlango pia wa kutokea.
Una wito wowote labda kwa jamii? Una mawazo yoyote kwa jamii?
Naomba tu inisaidie niweze kulea watoto wangu, niweze kwenda shule basi, na mimi niweze kujikomboa katika maisha yangu.
Kwa nini usifikirie kurudi nyumbani?
Hata hiyo sawa, lakini nilikuwa nishafikiria hata humu naweza nikaishi, hata kama kurudi nyumbani hamna shida yoyote, kama nipate tu pesa ya nyumba na pesa ya kuweza kupata mtaji ndio inayonisumbua.
Je, kuna chochote ulichojifunza kupitia safari ya Fatma? Tutumie comments zako baada ya kusubscribe na kulike. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.